Nilikuwa nafikiria kwamba huyu mtu anaitwa Nawawi kaka yake ni Sheikh Omar. Sheikh Omar ni mtu wa bashasha, bila shaka na yeye atakuwa ni mtu wa bashasha. Na kweli siku nilikuona nikakuona huko vile vile tena na unafanana na Sheikh Omar. Jamani, sinafanana na Sheikh Omar mimi? Labda kidogo wewe ulikuwa mfupi, yeye ni mrefu, lakini angelikuwa mrefu kidogo basi ni moja kwa moja, yaani mtu atasahau. Wazee watukufu wote pamoja na maustadhi wote, mwalimu wetu Sheikh Juma, pamoja na kina mama wazazi wetu ambao wako kule pia. Kwa kweli kuna wakati unaweza ukakosa maneno ya kuzungumza. Hapa mimi nimekosa maneno ya kuzungumza kabisa, japokuwa sinayo pia hayo maneno ya kuzungumza, lakini nimeyakosa. Furaha yangu ni kubwa. Watu wa Singida, watu wa Manyoni, kwa kweli mmetufanyia jambo ambalo si laiki yetu, alifanani na sisi. Kutufanyia mapokezi pale, ikawa nanong'ona na Maalim Jafari hapa na Bimudiri, hivi sisi ndio tunafanyiwa hivi? Mana hatari, tunafanyiwa mambo makubwa namna hii jamani. Hii ni deni mmetukopesha sisi, tunaahidi kwamba tutawalipa inshallah. Lakini maneno ya kuzungumza katika hadhara kama hii, hadhara tukufu, hadhara ya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeshuhudia jambo jingine kubwa zaidi hapa. Nyinyi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tunapokuja hapa kuna hali ambayo tunaiona, na watu sio lazima wao wengi sana. Angalia ile mapenzi, thamani ya mapenzi. Muumini mmoja aliyekamilika kiimani anahesabiwa ni zaidi ya maelfu ya waumini, waumini maelfu, yeye ni zaidi ikiwa amekamilika kiimani. Sasa nyinyi mliokamilika kiimani mko wengi sana hapa. Kwa hivyo hapa hadhara hii tuna watu maelfu na maelfu, kila mmoja ni umma hapa. Sallu ala nabi. Lakini pia najihisi niseme kitu ambacho mtafurahi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anasema khairun nas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye ni anawanufaisha zaidi, ni yule anawanufaisha zaidi watu. Mbora wa watu vyovyote awavyo, awe shekhe, awe ustadhi, awe muumini tu wa kawaida, muda wa kuwa anawanufaisha watu, huyo ndio mbora wa watu. Kwa ajili hiyo hadhara hii ambayo tuko hapa, nyote nyinyi ni khairun nas, nyote kila mmoja ni khairun nas, kwa sababu nyinyi ni anfauhum linnas, mmetunufaisha sisi hapa. Angalia, mmetupa manufaa makubwa, mmetusababisha tumemswalia Mtume Muhammad Hiyo haikuwemo katika fikira zetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi mtu akikusababishia wewe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu unatakiwa umweke daraja gani katika moyo wako? Nyinyi ni khairun nas, ni watu bora sana. Yaani katika wale watu ambao ni bora ni nyinyi. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Lakini pia nyinyi ni watu ambao mtatajika vizuri hapa hapa duniani na baada ya kuondoka katika dunia hii mtatajika vizuri, kwa sababu mshairi mmoja anasema wa innamal mar'u hadithun ba'da, na hakika si mengineyo, hakuna vingine vyovyote vile ila hivyo vitakavyotajwa mbele. Mtu ni mazungumzo baada yake, mtu yoyote yule ni mazungumzo baada yake. Yaani mtu ni kitabu baada yake, yeye ni kitabu, atazungumzwa, atasomwa. Fakun hadithan hasana liman wa'aa, iwa wewe ni mazungumzo mema kwa wale ambao wanaohafidhi kitabu chako, matukio yako. Wazee wa Manyoni mna matukio mazuri. Sheikh hapa alisema yeye raha yake ataka hata apige kelele kama tembo.
Kwa kweli nyinyi mko vizuri, na huko tunakokwenda tutawazungumza vizuri, bila shaka tutawazungumza vizuri sana nyinyi pamoja na wale watu wa Dodoma tulipopita kule na huko tunakotokea. Kwa hivyo nyinyi mnazungumzika vizuri. Wajua kuna mtu mwingine hata akifa mnatafuta mema yake ili muweze kuyataja. Yaani yale mema mnafanya kuyasaka, maanake mwingine hana kabisa mema. Lakini nyinyi sio ya kusaka. Na Mjafar, mema yao hao ni ya kutafuta. Mema yenu sio ya kutafuta bwana, yako wazi. Wazee, si ndio hivi jamani, ni msafara wangu tuliokuwa tuna msafara. Hawa wana mema ambayo tutatafuta ndio tuyaseme. Yanaonekana wazi. Siku ile tulipopita hapa mlitufanyia jambo kubwa. Wakati mwingine hata huko tunapokwenda Singida ikawa mpaka tunalitafuta ile jambo tulilofanywa hapa. Wakafanya walioyafanya wao makubwa kule, lakini kuna jingine zuri zaidi la hapo tukuliona kule.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallam.
Kwa hiyo sisi bwana, msituchoke. Sisi kila tutakapopata safari au kila tutakapopata muda wa kwenda Singida hatutaacha kupita Manyoni. Labda nyewe wenyewe mtuambie jamani, basi tena hatukuutakini jamani. Hebu piteni jamani, kwani hakuna ndege za kupanda huko Dar es Salaam? Mnapita pita barabara hizi mnatusumbua. Lakini pia jambo jema nililoona katika msikiti huu, mimi unajua nina tabia kukagua kagua. Siku moja tulipelekwa katika jengo pale. Lile jengo lilikuwa halijafunikwa. Pia nimeliona limefunikwa. Kumbukumbu yangu inaonyesha hivyo. Ilikuwa limefunikwa mali. Lile jengo limefunikwa. Huu ni umoja mkubwa mlionao watu wa Singida, watu wa Manyoni. Mko vizuri mashallah. Majengo kama yale wakati mwingine ndio Dar es Salaam kabisa kule yapo tu. Yapo tu, mengine yameshakuwa madanguro. Hey, watu wanatembea kule wakafanya yao yakafanya kwenye majengo kama yale. Ikiwa hata ni madrasa, msikiti, hauwezekwi wala hautembelewi. Lakini nyinyi, yani mwaka jana kulikuwa na hatua na mwaka huu tumeshuhudia hatua nyingine mlionayo. Kwa ajili hiyo, kina mama pamoja na kina baba, sisi tunawapenda sana. Na ukimpenda mtu bwana, mwambie mimi nakupenda. Wallahi nahnu nuhibbukum, sisi tuwapenda sana nyinyi. Nyinyi vipi, mwatupenda? Ala, basi ndio maana tunafanikisha mambo yetu, majambo yetu, kwa sababu tunapendana. Tunapendana, na kilichopotea hivi sasa katika dunia ni kupendana. Hicho ndio kilichopotea. Kwa hiyo sisi hatuna maneno mazuri ya kuzungumza kwenu nyinyi mpaka nyinyi muone raha zaidi ya haya niliyoyasema, ambayo ni mabaya mabaya, mwayapokee hivyo. Sisi tumefurahi sana ikramu yenu, mapokezi, ile taratibu yenu, mapokezi yenu yale tumeyapenda, lakini tunahisi aibu, manake hawa watu sasa na wao siku moja wafike kule kwetu tuwafanyie hivi. Mzee hapo, mzee, tunaomba mfike kwetu bana. Imam, na nyie mfike kule kwetu jamani. Njooni kule kwetu na sisi tuangalie cha kuwafanyia. Japokuwa watu wa Dar es Salaam pengine hatuna cha kuwafanyia kizuri, lakini tunaweza kutafuta hata haya tu mliotufanyia nyinyi na sisi tukawafanyia. Baada ya kusema hayo, mimi ninachowahusia na naihusia nafsi yangu, tumcheni sana Subhanahu wa Ta'ala. Tukae katika mstari wa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuzungumzike vizuri na kwa wale waliokuwa baada yetu. Waliokuwa baada yetu wasitafute zile kheri zetu, wao wanaziona tu moja kwa moja hizi hapa. Huyu mzee alikuwa ananufaisha sana watu. Huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Watu walikuwa hivi, waumini wa msikiti huu walikuwa hivi. Yaani mema yako yawe wazi. Kama haya yanaonekana, msikiti mmejenga, madrasa mmejenga, hata na ofisi tumekwenda kule imekaa kisasa, ofisi ya kisasa. Zile ofisi ambazo Mheshimiwa Mufti anazitaka ndio tulikwenda kuishuhudia.
Masha.
Ofisi ya kisasa
Takbir.
Allah.
kabisa. Na taarifa zetu kama tumeingia hapa zipo tayari kwenye kitabu kule. Si ofisi ya kisasa hiyo jamani?
Tayeb.
Alafu ofisi ile mwenye ofisi ni nani? Maana tumeambiwa ni mzee. Yaani mtu mwenyewe mzee, alafu ana mambo ya kisasa. Subhanallah. Huyu ni mzee, huyu ni kinachomsaidia akawa hivyo ni elimu. Unajua elimu haimzeeshi mtu akawa mzee. Wanaozeeka ni wale ambao hawana elimu.
Na hapa Manyoni simuoni aliyezeeka hana elimu. Nyote mna elimu, nyote mna elimu. Kwa hiyo mzee anaishi inavyotakiwa. Mzee, nitapeleka salamu zako kwa mufti, namwambia kule Manyoni bana, yule shekhe wa kata wa msikiti, msikiti unaitwaje?
Majengo.
Majengo. Msikiti wenyewe unaitwa Majengo, eh? Msikiti wa Majengo. Msikiti wa Majengo pale pana imamu ambaye pia ni shekhe wa kata, amekaa vizuri sana mheshimiwa. Siku nyingine ukipita kule, pita na pale kwake.
Shekhe, afwan, pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya.
Naam. Mashaallah. Lazima awe hivi. Mjumbe wa baraza la mashehe pia la wilaya lazima awe hivi. Kwa hiyo salamu zako mzee nitazifikisha. Kama utaniruhusu, lakini nizifikishe. Kama uniruhusu nisizifikishe. Nizifikishe? Hebu sema.
Zifikishe kalamu nyeupe.
Basi nitazifikisha. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini pia tuwaombe tu, kwa sababu tuna kamsafara muwahi kutuachia ili huko tunakokwenda nako tufike mapema kidogo, manake ili mambo yakae sawia. Nadhani nimefikisha vizuri. Watu wa msafara wangu tu wamefurahi kama mimi nilivyofurahi. Mimi nikifurahi ni hawa pia wamefurahi. Lakini Sheikh Nawawi tunakualika rasmi. Njoo kule kwetu bwana. Sisi tuna shughuli pia mwezi wa 6 huu tarehe 18.
Tafika na Ustadh Juma.
Mtakuja na Ustadh Juma inshallah.
Kuja na Ustadh Juma.
Na wazee hapa watakayewafikisha basi njooni, tunawaalika rasmi. Huu msafara wetu pia ni kuhudhuria matukio ya huku, lakini pia ni mwaliko tunatoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumwambie.